Namna ya kuonana na Mungu katika maisha yetu, tunaonanaje na Mungu? Tunaona kuna alama mbalimbali zilizopita mbele yake Eliya. Alama ya kwanza, upepo mkali unaangusha miamba. Yeye ni Mungu? Hapana, hayupo pale. Tunaona baada ya hapo tetemeko la ardhi, pale Mungu hayupo. Baadaye moto, Mungu hayupo. Lakini baadaye upepo mwanana wenye utulivu, ndo Mungu anayemjia Eliya, na yeye akatambua hilo sasa kwamba hapa sasa kama ile alama ya kwanza, ya pili, ya tatu sio hii, ya nne ndio mwenyewe ananijia, anajificha uso kwa ajili ya kumpokea Bwana. Na katika maisha yetu tumesikia jinsi mtu anavyopiga kelele, nafikiri hapo ndio Mungu yupo. Jinsi anavyo ongea kwa nguvu, ameweka mapaza sauti ya juu, ndio tunafikiri Mungu yupo na Roho Mtakatifu yupo. Na hiki kinatutesa katika maisha yetu ya leo. Kuna kelele nyingi hizo ambazo tunaweza kusema ni debe tupu linalovuma kwa sababu upepo unaligusa, lakini hakuna kitu pale. Ni utapeli, na wakati mwingine tunaibiwa na wanatulaghai, na wakati mwingine tunapoteza hata imani yetu. Hiyo ni shida tuliyo nayo katika dunia ya leo. Tuna wimbi kubwa la mtindo huu. Mungu anatufuata katika hali yetu tulivyo, anakuja pale tulipo na yupo nasi. Cha maana tunayo imani kwake na tutamtambua katika macho yetu ya imani kwamba ni yeye anakuja. Macho yetu yanamwelekea yeye au yameelekea pembeni kwa sababu ya miujiza au kwa sababu ya kelele nyingi au ni kwa sababu tumeahidiwa. Maana siku hizi kuna namna nyingi sana ya kuvuta watu. Nimepewa pesa, nimesaidiwa sijui nini, nimenunuliwa nini. Sisi tunakula chakula cha asubuhi kule kule kanisani au kule kule kwenye dini fulani wapi sijui, tunakula chakula. Kwa hiyo mimi nafuata chakula kwa sababu kuna chakula kule, si kwa sababu kuna Mungu, hapana, ila chakula. Na hili linatutesa. Kwa